Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio aweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga, na zile pesa ambazo anataka kutumia ni pesa za umma, pesa ambazo watu wamelipa kodi ndio tuweze kujengewa barabara, ndio tuweze kuwa na stima, ndio tuweze kuwa na maji, ndio tuweze kuwa na pesa za kulipa walimu, ndio waweze kusimamia elimu ya watoto wetu. Ni makosa makubwa sana. Tuko na hofu, lakini pia tunamualika Raila Amolo Odinga arudi katika taifa letu la Kenya, akuje tushikane mkono tuweze kukung'atua katika mamlaka, sababu tumeona ukiwa mfisadi, ukiwa muongo, na kama umeweza kudanganya wachungaji, umeweza kudanganya Wakenya, umeenda ukadanganya Raila Amolo Odinga ya kwamba atapata kiti ya AU ambayo hakuipata. Sasa Raila Amolo Odinga, yafaa ujue huyo mtu ni mtu wa uongo, ni mtu wa kukuchukulia, wa kunena uongo, ndio asiwe na mtu wa kumpinga ifikapo mwaka 2027. Jambo lingine niambie our speaker Wetangula, uko na makosa makubwa sana, kutoshirikiana pamoja na wabunge, kutoshirikiana pamoja na mahakama. Mahakama imesema chama cha UDA, mlengo ambao ulikuwa unaitwa Waazimio, ndio wako na wabunge wengi pale bungeni. Umecheza karata yako, umekataa kutangaza haki ambayo imetoka pale bungeni. Hiyo ni kukeuka sheria, na sisi kama wabunge tutakuchukulia hatua, na ifikapo Jumanne tutakung'atua katika hicho kiti cha spika, tutaweka mtu mwingine. Mimi ninasema tutaungana pamoja na watu wa ODM, tutaungana pamoja na watu wa Kalonzo Musyoka, chama cha Wiper, tutashirikiana pamoja na chama ambacho kinakuja na Rigathi Gachagua kuhakikisha ya kwamba William Samoei Arap Ruto 2027 hautakuwa rais wa Jamhuri la Kenya. Tutakung'atua katika hayo mamlaka.